Mzazi aliyekufa. Ndio maana hii mikusanyiko hii ya namna hii ya angalau hata kwa mwaka mara moja, ingewezekana kwa mwezi, kila mwezi au kila wiki, ingekuwa ni jambo bora sana, lakini hata kwa mwaka mara moja, kutokana na uzito ulivyo, basi inatakiwa ni mambo yasiwachwe, yawe ni mambo yenye kudumu katika wakati wote. Na kama ambavyo amesema ustadhi hapa Mwalimu Bakari ameeleza kwamba mmoja katika ndugu wa marehemu wametoa eneo, yani mmoja katika ndugu za marehemu wametoa eneo kwa ajili ya kujengwa harakati, tufanye kwa ajili ya harakati za Kiislamu, ambazo katika harakati hizo imeamuliwa kwamba ujengwe msikiti kwanza. Hii ni katika mambo pia muhimu sana katika kuwatenda wema wazazi na katika kuhakikisha wazazi wanapata thawabu, kwa sababu ile inaitwa sadakatun jaria. Sadakatun jaria ni sadaka ambayo inatoa malipo kwa mtu akiwa hai na hata akiwa amekufa, huyu mtoaji mwenyewe. Lakini tukumbuke kwamba katika mambo matatu aliyoyataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo hayo hata kama mtu amekufa anaendelea kupata thawabu na yuko katika kufanya amali njema kwa kuwa na mambo hayo. Pia ametaja waladin salihin yaduula, mtoto mwema anayemwombea Mungu. Tunaambiwa kwamba hii yaduula, mtoto mwema anayemwombea Mungu, hii imetajwa kama sifa tu, sifatun kashifa, kwamba ni sifa tu ambayo anakuwa nayo mtoto mwema. Ina maana ametajwa pamoja na sifa yake, lakini kusudio hasa ni kwamba huyu mtoto hata asipomwombea Mungu baba yake, hata asipomwombea Mungu baba yake, lakini bado baba huyu anapata thawabu za amali njema za huyu mtoto. Kule kumwombea Mungu ni ziada ya huo wema. Kwa sasa anayetoa sadakati jaria, maanake vile ikiendelea kutumika anapata yeye thawabu zake, lakini na baba yake pia anaendelea kupata thawabu za sadaka ile hata baada ya huyu mtoto kufa. Kwa ni katika vitu muhimu sana kuwafanyia wazazi wetu kutoa sadaka zinazoendelea ambazo manufaa yake yanatumika hata kama umekwisha kufa. Kama vile ambavyo wewe umewekeza mradi wa kudumu, basi mradi huu hata mzazi wako unamsaidia. Kwa hata katika msikiti huu ambao unatakiwa kujengwa pale, sisi tulio hai sisi, mwenzetu amekushaweka wakfu kwa ajili ya wazazi wake, lakini na sisi nasi pia tunaweza pale pale tukapanda mgongo ule ule, ngazi ile ile tukaipanda, kuhakikisha inatufikisha na sisi katika kuweka sadakati jaria, inatufikisha na sisi katika kuwatenda wema wazazi wetu. Ukatoa pale kwa nia ya kwamba thawabu hizi zimfikie mzazi wangu, basi wewe umefanya mara mbili. Kwanza umemtenda wema, upata thawabu za kumtenda wema ambazo nazo vile vile na yeye zitamfikia. Lakini halafu pia umemwekea, umemtolea sadaka, sadaka ambayo yeye anapata thawabu za sadaka ile. Katika vitu ambavyo watu hawakukhtilafiana juu ya thawabu zake kumfikia marehemu ni sadaka, sababu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti sasa, na si hadithi ya Mtume, ni hadithi za Mtume zimethibiti juu ya kwamba mtu akimtolea sadaka mzazi wake anapata thawabu. Hata wale wanaopinga mkusanyiko kama huu hapa tulipo hapa, kuna watu wanapinga wanasema hauna maana, lakini pia wanakubali kwamba kumtolea sadaka mzazi ni jambo ambalo lipo na thawabu zinamfikia. Kwa huu mradi huu utawanufaisha waliouanzisha Lakini na sisi nasi pia tuwatendeni wema wazazi wetu waliofariki. Kama mzazi wako yupo, basi hata babu yako, kama wote wapo, lakini wapo ndugu zako waliotangulia, unaweza ukawatenda wema. Lakini hata kama hujafiwa kabisa, itangulize hiyo sadaqatun jaria, ambayo hii sadaka hii manufaa yake yataanzia hapa kwenye uhai wako wewe. Utaanza kupata thawabu pale ukitoa kwa kitendo cha kutoa, utaendelea kupata thawabu pale sadaka ile ikianza kutumika, watu wakiswali mule msikitini, wewe unapata thawabu za kila amali ifanywao mule ndani, kwa sababu lilwasaili hukmu lmaqasid. Ule ujenzi wa msikiti, ule mchango wa kuchangia msikiti ni katika sababu za kuweza watu kufanya ibada mle ndani wakapata thawabu, ambao ndio makusudio makuu. Kwa thawabu zipatikanazo mule, na sisi nasi tutazipata. Ndugu zangu, vitu viwili, sadaka ya vitu viwili ni sadaka kubwa sana na muhimu, ambayo haimwangushi mtu na haimtupi mtu. Ni sadaka inayomnufaisha mtu baada ya kifo chake. Hii sadakatun jaria kwa ujumla wake ni sadakatun jaria, hata ukachimba kisima ni sadakatun jaria. Lakini sadaka ya msikiti na madrasa, kwa sababu katika madrasa watu wanajifunza mule amali ambazo zitawanufaisha katika dini yao na dunia yao. Sasa kila mtu anapojifunza mathalan kusoma Qur'ani, akaweza kusoma Qur'ani, tunaambiwa mtu akisoma harfu moja tu ya Qur'ani anapata thawabu 10. Maanake ni kwamba wewe uliyesababisha apate thawabu 10 na wewe unapata. Mwalimu aliyemsomesha anapata, aliyemnunulia mtoto yule juzuu anapata, aliyeshiriki katika ujenzi wa madrasa ile aliyosomeshewa mtoto anapata thawabu 10 kwa kila harfu moja ya Qur'ani. Swala, mtu akiswali swala 5 ambayo amejifunza katika madrasa ile, unapata thawabu na wewe. Huyu aliyesoma pale akabahatika kuwa mwalimu, akafundisha, akawasomesha watu, watu hawa wakenda wakafanya ibada, unazipata thawabu. Wakenda wakisomesha na wao, yani wewe siku zote unazalisha tu. Sasa na msikiti nao hivyo hivyo, ibada ngapi zitafanywa mle ndani, darasa ngapi zaendeshwa katika misikiti? Na hasa kwa kuwa msikiti kama huu anayotaka ujengwe ni mwalimu ambaye yeye miongoni mwa kazi zake kubwa ni usomeshaji. Sasa lazima atakapopata msikiti huyo, hata ngoja madrasa, ataanza kusomeshea mule mule msikitini. Kwa kabla hatujajenga hata madrasa, tutaanza kupata thawabu za aliyejenga madrasa, maadamu msikiti huu utakuwa unaendeshwa darasa. Kwa ndugu zangu, muda huu umesogea sana, lakini maneno haya nadhani yanaeleweka, na tukiendelea kuyasherehesha faida zake ni nyingi sana. Maneno hayeshi juu ya swala zima la utoaji sadaka, tena hasa katika sadakati jaria. Maneno hayeshi juu ya suala zima la kuwatenda wema wazazi kwa kufanya amali ambazo zitawasaidia kule waliko. Sasa hivi wanachohitaji ni amali tu, hakuna kitu kingine, na hawezi tena kuswali, hawezi tena kufanya chochote. Kama vile ambavyo mzazi wako akiwa hajiwezi, hawezi kufanya kazi yoyote, wewe ndio unatakiwa sasa umsimamie, umlishe, ufanye kila kitu. Ndio sasa hivi ni zaidi, maana pale akiwa hawezi kula ukamlishe, hawezi kuoga ukamuogeshe, pale alikuwa yuko njiani tu asafiri enda zake, kiasi kwamba ilikuwa sio dhiki kubwa ameipata pale. Lakini sasa hivi alipo mzazi wako aliyekwisha kufa, sasa hivi pale alipo sasa ndio ni muhitaji mkubwa mno, kwa sababu tayari amekushaingia katika yale ambayo ameishi nayo katika ulimwengu.
Kama yakiwa ni mazuri, ataona hayamtoshi. Ma min ahadi yamutu illa nadima in yakun in kana musina nadima alla yakuna zdada. Akiwa ni mwema, tunasema hakuna yote anayekufa ila hujuta. Akiwa ni mwema hujuta kutokuwa kazidisha wema, hakuna ningefanya wema zaidi kuliko huu niliofanya. Lakini akiwa ni mwovu, nadima alla yakuna nazaa, atajuta kutokuwa kaacha uovu. Kwa sasa katika majuto yale, ikiwa kuna mtoto wake huku anamuingizia amali njema, yale zile amali njema ambazo aliona kwamba ningezidisha ikawa azipata, lakini kama alikuwa ni muovu ikawa sasa apata manufaa ya amali njema, kama ni adhabu za punguzwa, atakiwa maghfira na mwanawe, basi hakuna kitu kitakachomridhisha kama hicho. Kwa ndugu zangu, hebu tujitolee kama ambavyo mwaka jana tuliweka jiwe la msingi, lakini safari hii hebu tuendeleze pale tulipoishia mwaka jana. Ikiwezekana angalau hauli ya mwaka huu ya Mzee Salimu ijenge angalau msingi wa msikiti ule. Hata mtu mwingine akija akipita akute msingi aseme hawa watu wako serious, kuona yeye aweze kutoa na yeye sadaka yake. Sasa mahali pakiwa ni kiwanja kitupu, huwezi kumwambia mtu alete msaada. Kwa mimi kwanza niwafungulie, alafu nitaangalia mwamko wenu. Mwamko wenu jinsi utakavyokuwa mkubwa, na mimi nitaongeza. Mimi naanza na gari moja ya jiwe,
Takbir.
tutaleta gari moja ya jiwe pale inshallah. Gari moja shilingi ngapi bwana? 90,000. Basi mbili. Naanza na gari mbili za jiwe. Allahu Akbar. Haya, ndio kuja nao vipi, unasemaje? Wewe
Mifuko mitano ya simenti inshallah.
huyu Hamis Harun, naibu katibu wa Shamsul Maarif, pia ataleta mifuko mitano ya simenti. Mwalimu mifuko 10 ya simenti, Mwalimu Hamidu Hamisi.
Mifuko 10 simenti.
Mwalimu Hamidu Hamisi mifuko 10 ya simenti. Dereva mkuu. Dereva mkuu mifuko mitano ya simenti. Andika mifuko mitano bwana hapo. Ajua utaipata wapi.
Mzee Mudhiri shehena moja ya mchanga.
Naam. Naam. Mzee Sheikh Mudhihiri shehena moja ya mchanga. Msafara na wazee. Mashaallah. Mwenyezi Mungu aijalie iwe hiyo ni sababu ya kumpa afya njema mzee huyu na kumpa umri mrefu wenye toa. Naam.
Mifuko mitatu ya simenti.
Mwalimu wa kanda mifuko mitatu ya simenti. Mcheja mtu huyo, mcheja mwalimu, mifuko mitatu ya simenti. Mwalimu anatakiwa atoe sana. Naam Sheikh. Naam, Sheikh Mzee Mamboleo hapa, Bwana Mamboleo, matofali 100. Watoto walimu wanatakiwa watoe sana. Walimu kwa wapi mpo? Mbona kiwe kimtawala hivi? Sheikh Omar, naam. Mkongwe.
Nitamuona kwa siri.
Sijui hekima yake, basi tuiache kama ilivyo. So,
So,
Sau
wote habari.
mfuko mmoja simenti.
Mwalimu Kasim Zimbwe, Kasim Kipiti, Kipitwe. Mfuko mmoja simenti. Mamu, mbona kimya sana bwana? Nyinyi ndio wazee wakongwe hapa, Nasemaje?
Mfuko mmoja simenti.
Maamuni mfuko mmoja simenti. Muhammad Maamuni huyo, Mfuko mmoja simenti.
Mwalimu Sulemani kwa moja simenti. Mwalimu Sulemani hili. Naam baba. Mzee Yusufu bado mifuko miwili ya simenti. Wapi tena leo? Wameisha leo. Mzee Hassan bwana mfuko mmoja simenti. Mzee Hassan bwana,
Mimi natoa kabisa.
Watu kabisa. Hii hapa sio ahadi jamani. Mzee Omar Zimbwe ametoa 10,000 hiyo. Yeye asema hataki deni. Anaogopa deni. 15,000 Maalim Twaha wa Parungu. Maalim Twaha kutoka Parungu shilingi 15,000. Naam, tayeb. Mwalimu Abdallah Zaharau Moa, hii hapa hela yake kabisa, adaiwi. Shika bwana.
Mwalimu Bakari. Leta kwa mzee.
Sasa.
Mimi nikasema andika andika msaidie wana.
Mwalimu Bakari acha nisaidie kazi. Mwalimu Zila Ndubani.
Naam. Waziri nyumbani kama hivyo Msimbazi huo, Msimbazi mifukoni itoke pia. Sio lazima ahadi, au sio bwana? Fundi pia akija sasa kaela bwana. Ndivyo. Naam. Ustadhi. Niambie bwana. Ustadhi wa Mbuyuni asemaje?
Pamoja sana.
Kwa moja.